Unaangalia Habari Huru TV.
Harusi yoyote atakayofungwa Arusha, tutatangaza muda. Harusi yoyote atakayofungiwa Arusha, serikali ya mkoa italipia ukumbi, lakini wafungaji wa hiyo harusi watatoka nje ya mkoa wa Arusha. Sikiza concept. Unajua kuna watu wamenyanyuka wanataka tayari wamalize mambo yao. Lengo letu sisi kwenye low season, sisi hatutaki kuwa na low season wala high season. We want to create a lot of activities kuhakikisha kwamba all the time mkoa wetu uko vibrant, uchumi unaendelea. Ili awe ni mama mboga mboga, awe ni mtu wa boda boda, awe ni wa kituo cha mafuta, awe ni mtu wa mgahawa, yaani tunataka hela iendelee kumiminika kwenye mkoa wetu. Sasa kwa mfano mwezi huu unaokuja wa 8 tuna Masai Festival. Tukio ambalo kubwa sana, tayari kuna nchi moja amesha confirm wazungu karibia 2000. Na sio muda mrefu mtayaona matangazo yanaendelea kupigwa kwa vyombo mbalimbali. Lakini pia tuna Defender au Land Rover Festival. Mpaka sasa hivi watu waliojitokeza ni wengi mno. Tumeamua kuchukua Land Rover kwa sababu kuna variety ya kwenye Land Rover, kuna Land Rover Defender, kuna Land Rover Discover, kuna Land Rover Range Rover. Kwa hiyo tutaita watu nchi nzima. Tutakuwa na siku tatu, tarehe 12, 13 na 14 ya mwezi wa 10. Ambapo kwa kweli mtatusamee huko barabarani. Na taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi sio chini ya Land Rover takriban 700 wameshajisajili. Maana yake sisi tutakuwa tunaenda, tutachagua maeneo kwenda kufanya utalii, tunapaki magari yetu na kwenye magari yale tuna mahema, watu wanakula maisha tu. Kwa nini kutaabika na hii dunia? Yaani hela utafute mwenyewe, ununue gari la maana, alafu eti unajificha ficha. Na nimepewa taarifa na wazungu hapa, kuna wazungu wawili walikuwa wananiambia wanazo Defender za mwanzo zile 109 wakati zinatolewa. Sasa hivi tunavyoongea wanazifanyia service. Kila mtu anataka kutoka na gharama yake, anasema kwamba hii siwezi kuiuza. Sababu wenzetu tunajua wanajua. Lakini taarifa ninaowapa tu kwamba tayari hata Land Rover makao makuu Uingereza wameomba kushiriki kwenye hilo tukio letu. Lakini tutakuwa na tour ya baluni. Baluni tu. Hapa Tanzania nzima tumeambiwa tuna baluni 30. Target yetu tunataka baluni 100. Na baluni moja inabeba watu wanatofautiana, zingine mpaka watu 16. Kwa hiyo tunatoka tunaenda kama tunaenda Arusha Park, tunatulia pale, tunakula maisha yetu, lunch huko huko angani, huko unaangalia wanyama, breakfast huko angani, ukirudi walionuna wote unawakuta wanakusubiri kukupokea, basi ndio maisha yanaendelea. Lakini pia tunatamani mlima wetu Meru una takriban futi 4000. Na mlima Meru ni mlima bora na unaofaa kwa kufanya mambo makubwa mawili. Moja, kupanda mlima kama sehemu ya utalii, lakini cha pili kufanya mazoezi ya kujenga yale mazingira ya unajua huwezi kwenda kupanda mlima Kilimanjaro kwa kutembea kwenye lami. Eti kila siku naamka unatembea kilomita 5 kwenye lami, alafu sema mimi naenda kupanda mlima Kilimanjaro. Uweza kule ni tofauti. Tunataka sasa tuanze kupromote mlima wetu Meru. Mtu yoyote duniani ambaye kabla hajapanda mlima Kilimanjaro aspendi angalau siku mbili tatu hapa Arusha akifanya mazoezi kupanda mlima. Sisi tunatafuta hela ndugu zanguni.
Unaangalia Habari Huru TV.